Kwa namna ya pekee niseme tu ukweli, mmenifumba mdomo na macho. Ni kitu ambacho sikukitegemea. Kama sisi wanadodoma katika kufanya hamasa ya uwepo wa viwanda, anaweza kujitokeza mwekezaji mzawa, Mtanzania, mzalendo ambaye anaweza kufanya kitu kikubwa kama hiki kwenye jiji la Dodoma. Kiwanda hiki kinafanya production ya nguo za michezo na tisheti, mmeweza kuona za aina mbalimbali, lakini vile vile wanatengeneza mashati. Lakini sehemu kubwa ambayo ilinihamasisha zaidi ni baada ya kukutana na mkurugenzi Doreen ambaye alieleza kwamba anafanya hizo production za t-shirt. Tumekutana kwenye kikao na maafisa elimu Tanzania wa wilaya na mikoa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yeye ndio aliyowavalisha t-shirt zile na zilikuwa na ubora wa aina yake kwa kweli ya kipekee kabisa, huwezi amini kama imezalishwa Dodoma. Lakini aina ya brand ambazo wanazitengeneza pia ni za aina mbalimbali. Kwa mtu yote ukija na logo yako wanaweza kuipachika. Na zaidi ya hapo, kingine ambacho kinavutia sana kwenye hiki kiwanda ni kwamba wameajiri Watanzania zaidi ya 50. Na Watanzania zaidi ya 50 wanapata chakula maeneo ya Dodoma. Kwa hiyo unaweza hiyo economic multiplier effect. Lakini vile vile hizi bidhaa ambazo zinatoka kwenye kiwanda hiki zinaenda kuwanufaisha Watanzania na kwa bei nzuri kabisa, ambayo ni product ya Dodoma. Mimi nihamasishe sasa, na kwenye hilo nisisahau kwamba katika utunzaji wao wa mazingira amezungumza kitu kizuri sana hapa marketing manager wa fedha, mkurugenzi wa fedha na uwekezaji, lakini pia mkurugenzi CEO wa kampuni, kwamba yale mabaki ya nguo ambayo yanabaki, vile vitambaa vidogo vidogo, wanatengeneza pens au kaptula ndogo ndogo za michezo, lakini zile zinatengenezwa zinakuwa na quality nzuri, bado wanaenda kuzitoa kama sehemu ya giving back to the society, kwa maana ya corporate social responsibility. Na mabaki mengine ambayo ni vipande vidogo zaidi, nimefurahi kwamba wanatengeneza mito na kwa ajili ya magari, lakini wanatengeneza magodoro ya bei nafuu kwa wananchi. Kwa hiyo huwezi kuona wakati mwingine uchafu wote ambao unaenda tena kuchafua mazingira. Kwa hiyo kiwanda hiki ni rafiki kwa mazingira. Mimi nawapongeza sana kwa kweli kuwa na kiwanda eneo hili letu la jiji la Dodoma. Tunawahitaji wawekezaji wa aina yenu, na kwa sababu mmetangulia, teknolojia mnayoitumia na mashine zilizopo ni za bei ghali sana. Mmejihimu kwa sababu mnataka kumuunga mkono Rais John Joseph Pombe Magufuli katika utekelezaji wa ahadi zake kwa wananchi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nawapongeza sana. Sisi kama serikali sasa tunawaahidi kuwapa ushirikiano wa kutosha na ushirikiano usiogawanyika kupitia Rais John Joseph Pombe Magufuli katika kuhakikisha bidhaa zenu kwanza zinakuwa na tozo rafiki kwenye kodi, lakini la pili kwa sababu mnatuingizia kipato kama serikali, lakini la pili kwenye eneo la masoko, nitumie fursa hii pia katika masoko kuwatangazia vyama, hasa Chama cha Mapinduzi kinaweza kutengeneza hata uniform zake hapa wakati wa mikutano inayokuja, kwa sababu makao makuu ya chama yako hapa. Vile vile wizara, kila wizara huwa ina function zake, ina washa, ina seminar, ina makongamano, inaweza kutengeneza tisheti hapa kwa bei nafuu. Hatuhitaji kuagiza China, hatuhitaji kutoa nje ya nchi. Wakati wapo wa Tanzania wananiambia production yao kwa saa moja wanaweza kutengeneza production ya zaidi ya tisheti ama nguo 200 kwa saa. Zile za walimu waliweza kuzifanya ndani ya masaa machache, nadhani masaa 10 na 12, 14, wakawa wamemaliza kwa zaidi ya watu 1000, na production ile moja kwa masaa 8 ni zaidi ya tisheti 1600 zinazalishwa. Kwa maana hiyo, kumbe wakiongeza nguvu kidogo na tukiongezea sisi kama serikali tukawapa support, wanaweza kuzalisha hata nguo 10,000 kwa siku. Kwa hiyo uwezekano nauona upo, na kazi mnayoifanya ni kubwa, Watanzania walioajiliwa, na tunaangalia kwenye jiji letu la Dodoma hapa, mko sehemu nzuri, na wahamasisha sasa waheshimiwa viongozi wangu wakuu na imani watakuja siku moja kuja kuwatembeleeni hapa, kwa sababu wanapenda sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu anapenda sana wawekezaji wa aina yenu, Makamu wa Rais anapenda, nadhani hajafikia lakini ikimfikia taarifa atafika, na bahati nzuri mwanamama anaongoza hii, Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli atapenda kuona, na kama sisi tayari tumeshakuja kwa niaba yake kumwakilisha, lakini bado siku akifika na imani anaweza kufika, kwa sababu mzee yule anapenda sana maendeleo ya viwanda na kufikia serikali yetu kwenye uchumi wa kati.
Naitwa Doreen Mrimi, ni mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha nguo cha Vinsberg cha Dodoma hapa. Actually leo imekuwa furaha kubwa sana kwa kutembelewa na mkuu wa wilaya. Amekuja hapa, ameona product zetu, ameona kiwanda chenyewe jinsi kilivyo. Imekuwa furaha sana kwetu, lakini pia tumefurahi zaidi kwa jinsi ambavyo amekuwa excited kwamba sisi wa Tanzania wazawa Tumeweza kuinvest kwa namna ambavyo tumeinvest. Kwa upana, kiwanda chetu kinatengeneza t-shirt za aina zote katika fabriki zote, lakini pia tunatengeneza nguo zote za michezo, nguo zote aina zote za michezo tunatengeneza vizuri, na tunafurahi kwamba ukiachilia kuwa na kiwanda kupata pesa, lakini pia tumeajiri vijana wenzetu. Tuna vijana hapa ambao ni machine operators takriban vijana zaidi ya 30. Tuna watu wa masoko, tuna watu wa mauzo, tuna watu wa technology, tuna watu wa security, tuna watu mama ntilie hapo nje. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tunachangia pato la taifa, tunachangia uchumi, lakini pia tuko sambamba, tunaipeleka nchi yetu katika uchumi wa kati. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana kwangu especially kama CEO kwa jinsi ninavyoona ninavyofikia familia za vijana wenzangu, kwa sababu multiplier effect ya hawa vijana wana familia zao, wanatoka kwenye familia zao, wanachangia maendeleo ya familia zao, lakini mama ntilie hapo nje wanauza vyakula, wana familia zao. Kwa hiyo nimefurahi na nafurahi kwa kweli support kubwa ninayopata kutoka kwenye serikali. Sijakwama mahali popote, kila wakati nilipopata tafuta support ya serikali nimepata, kama hivi leo Mheshimiwa DC alivyokuja, basi imekuwa furaha kubwa sana kwangu. Si kwamba ni tawi la kwanza, ni kiwanda chetu cha kwanza. Na tangu tumeanza production, mwitikio ni mkubwa sana. Tunapata tenda nyingi, tunafanya vizuri, kwa hiyo tunategemea kukua zaidi. Kwanza Dodoma ni jiji fulani la kimkakati, kwa sababu kwanza locational Dodoma iko katikati, lakini pia Dodoma inakuwa kwa kasi, lakini pia miundombinu ambayo inatarajiwa kujengwa Dodoma, kwa mfano muundombinu wa bandari kavu, reli, hii standard gauge ambayo inajengwa hapa. Na kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo vinarahisisha usafirishaji, uletaji. Kwa hiyo Dodoma inakuwa na faida nyingi sana ukilinganisha na mkoa mwingine ambao ungeweza kuangalia. Ninachowashauri wa Tanzania wenzetu ni kuwa na imani. Tuwe na imani na vitu vyetu, tuwe na imani na bidhaa zetu, tujenge nchi yetu. Kwa sababu hiyo pia ni moja ya changamoto ambazo unakutana nazo. Unakutana na kazi nzuri sana, lakini yani watu wanaikubali kazi, lakini wanapata tabu kuamini kwamba ni kazi imetengenezwa na Mtanzania Dodoma. Kwa hiyo ninachowashauri wa Tanzania wenzangu, tuongeze imani kwetu, tununue vya kwetu, tujenge nchi yetu. Tusipofanya hivyo tutaenda polepole sana, tutachelewa.
Kama mkurugenzi alivyosema, sisi kama kampuni tumefurahi kutembelewa na mkuu wa wilaya leo. Kwa kweli imetutia moyo sana, na kimsingi sisi kama timu ya kiwanda, amini wafanyakazi wote tumefarijika, tumepata moyo kwa maana ya kwamba tumeona kwamba sasa jitihada zetu hata serikali nayo ina appreciate kwamba tumekuwa na jitihada kubwa. Kwa hiyo kimsingi tunasema tunaungana na mkurugenzi kama alivyosema kwamba ni wakati sasa wa Watanzania kuanza kuijenga Tanzania yao kwa kutoa kipaumbele kwa kile kinachozalishwa Tanzania. Na kazi zetu tunazifanya kwa viwango vya kimataifa. Kama mlivyomsikia wenyewe Mheshimiwa mkuu wa wilaya ame appreciate, yeye mwenyewe alikuwa anashangaa kwamba aina ya nguo ambazo anaziona kama zinazalishwa hapa, lakini kimsingi kila mnachokiona hapa kimezalishwa hapa. Kwa hiyo ni swala tu sasa la kuanza kuwa na mtazamo wa kwamba Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo tunawatia moyo Watanzania wenzetu kwa maana ya kwamba tujenge uchumi wetu kwa kubakisha fedha yetu nchini. Tutengeneze ajira za vijana wetu kwa kutoa kazi kwa wazalishaji wa ndani ya nchi. Hicho ndicho ambacho sisi tunawasisitiza Watanzania wenzetu. Kimsingi bidhaa zetu tunazozalisha tumezingatia sana hali halisi ya soko, kwa maana ya kwamba hali halisi ya Watanzania, lakini kubwa zaidi tunazingatia pia kwamba je, kwa wale ambao wanaagiza kutoka nje. Kwa hiyo ni mazingira yote ambayo tumezingatia mazingira yote hayo. Kwa hiyo kimsingi hata bei zetu za bidhaa zetu zina reflect huo uhalisia, kwa maana ya kuangalia bidhaa ambazo zinaagizwa nje, lakini na Watanzania na uwezo wao ukoje. Bidhaa zetu zina range Kwa maana ya bei zina range kutokana na material ambayo inakuwa imetumika, lakini kimsingi kwa standard ya t-shirt ya kawaida kabisa, kuna t-shirt ya mpaka Mtanzania wa kawaida ambaye anaweza akapata kwa shilingi 7,000, shilingi 8,000, 9,000, 10,000 mpaka 12,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni bei ambazo ni reasonable. Lakini sio tu lengo, sio tu kuangalia bei, lakini lengo pia ni kufika mahali tuweze sasa na sisi kuwa na cha kwetu ambacho tunaweza tukawa tunajivunia. Kimsingi viwanda vya nguo ni viwanda ambavyo vinatengeneza ajira nyingi sana. Ndo viwanda pekee ambavyo vimebaki duniani ambavyo vinaajiri watu wengi.